Tumeimba, hatukuhofishwa, hakuna aliyekataza. Mimi nilikuwa najua kabisa mziki hauna dhambi, kwa sababu tunaimba maneno ambayo hayajamkufuru Mungu, lakini kuna maneno ya kufuru na kuna vitendo vya kufuru. Je, maneno sawa hayana kufuru, mashallah, hutukani, au sio? Sababu mimi nikisema alambalamba mmetukana wapi? Sijatukana, au sio? Lakini je, yule anayecheza maungo yake yako wazi mbele ya wanaume, wanawake na wanaume wamechanganyika, wanacheza wanavyocheza wao, michezo ya ajabu ajabu. Je, haitoshi kuwa haramu ule mziki? Tunataka tochi hapo imurike, au tunataka aya lazima isemwe kwamba hawa wanavaa hivi, wamefanya hivi, aya inasema jinsi kadha kadha wa kadha? Panataka aya hapo? Wakati katika mafunzo ya dini unafundishwa kabla, unaambiwa jinsi ya kuvaa, jinsi ya kukaa, jinsi ya kwenda kusali na kufanya hivi. Mwanamke anatakiwa avae kuanzia hapa mpaka hapa, mwanamme avae hapa mpaka hapa. Muislamu kavaa nguo ndefu, mashallah, mgongo wake uko wazi, anavyojitikisa pale shekhe asemeki. Kitu kimoja kilinitisha, mwanamke mmoja ananiambia, sisemi ni wapi kwa sababu ni sehemu nyingi sana zinatokea, lakini wewe namkumbuka. Anasema ilivyoisha mziki pale, kaja kuzungumza na mke wangu, namwambia mwenzangu we, nitazungumza kwa hiyo sauti yake. Anasema hivi, nasubiri kipigo huko, nimemfungia chumbani, siku ile alinipiga akatoa kovu, unaona hii, ana alama, anamuonesha mke wangu na mimi nipo. Alafu anasema sasa naenda kumalizwa huko, lakini leo akinipiga, mkija tena nakuletea talaka uione. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niambie talaka ngapi kama hizo zimetoka, na mimi nikiwa ndo sababu. Najisemea mimi sitaki kummention mtu, sababu mimi mwenyewe ni shuhuda, na mimi ndo nilokuwa mfalme wa mashetani wanawake. Wanawake wote nilikuwa mimi ndo mfalme wao, na shetani mkubwa nilikuwa ndo mimi. Si la kucheka. Hivi shetani alikuwa na kazi gani? Na mimi nilikuwa nafanya kazi yake. Kaweka foo nyumbani kwake. Yupo huko shetani wangu mkubwa anafanya kazi yangu. Yeye kapumzika kabisa, hana kazi. Matangazo nafanya mimi, nyimbo nzuri natunga mimi. Haya, unataka kuniambia shetani ana kazi gani pale? Shetani ananiletea nyimbo tu nzuri nzuri. Hii hapa, hii unaionaje hii? Vitu vingine nilikuwa navipata katika nyimbo zangu kimiujiza, yani mpaka najiuliza, mpaka nilikuwa najiona mimi najua. Siku nyingine natafuta kitu, nakaa na usiku kucha sikipata. Sawa? Basi nalala kidogo, unaweza ukanjia ndani ya usingizi, nikapata kitu nikakifanyia kazi usiku ule ule, alafu